Akizindua bodi mpya ya Tume ya Utumishi Serikalini, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruni Ali Selemani ameitaka tume hiyo kufanya kazi zake kwa haki, uwazi na uadilifu ili kuepuka malalamiko yanayojitokeza mara kwa mara wakati wa uajiri. Amesisitiza suala la uwajibikaji katika taasisi za serikali, kwani kumekuwa na ombi kubwa la wafanyakazi katika taasisi mbalimbali hawafanyi kazi zao kwa mujibu wa sheria za utumishi.
Napokuja kuambiwa mimi, waziri, unajua tume wanatangaza, lakini wanakuwa na watu wao mfukoni tayari. Wakati wa kutoa tathmini ile ya kutoa majina, anakuta na majina yao tayari pale. Sasa hao wengine inakuwa ni geresha tu, yani kuondosha njiani tu. Naambiwa hivyo. Je, ni kweli? Kama ni kweli, ni sahihi, ni haki? Kama ni uongo, ubakie ni uongo.
Katibu wa Tume ya Utumishi Serikalini Mohamed Hamisi Mohamed amesema kumejitokeza kwa baadhi ya wakuu wa taasisi za serikali kuchelewa kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa watumishi wanaokwenda kinyume na taratibu za utumishi, hali ambao huiweka tume katika wakati mgumu hasa inapotaka kufanya maamuzi.
Imebainika kuwa baadhi ya wakuu wa taasisi wamekuwa wanachelewa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wanaokwenda kinyume na taratibu za kiutumishi, hali ambayo inaiweka tume katika wakati mgumu, hasa inapotaka kufanya maamuzi kutokana na wakuu hao kukiuka baadhi ya vipengee vya sheria na kanuni.
Akitoa shukurani, mwenyekiti wa Tume ya Utumishi Serikalini Othman Bakari Othman amesema tume yake itajitahidi kusimamia vizuri ajira zinazotolewa kwa wananchi ili kuondokana na malalamiko mbalimbali.
Itatupa motisha kubwa sana kuweza kufanya kazi kwa bidii kubwa zaidi, kwa uaminifu mkubwa zaidi, na tutakuwa ni vigezo kwa wenzetu watatofuatia kwamba ukifanya vizuri unakuwa rewarded.
Katika uzinduzi huo kumetolewa vyeti vya shukrani kwa bodi iliyomaliza muda wake wa uongozi. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.